Wakati Ingrid Kamala, mkazi wa Tanki Bovu jijini Dar es Salaam, alipokuwa mjamzito, aliamini furaha yake ingekamilika pale tu ambapo angefunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu. Lakini ndoto ya mama huyu mwenye miaka 32 iliyotambawa baada ya kujaliwa mtoto wa kiume mnamo Mei 10 mwaka 2019, kwani miezi mitano baadaye ilibainika kuwa mtoto huyo alikuwa na tatizo la mtindio wa ubongo, kwa Kiingereza likijulikana kama Down Syndrome. Je, alibaini vipi tatizo hili ambalo baadaye liliweka doa lisilofutika katika mahusiano yake na mpendwa wake?
Ili swala la Down syndrome nimegundua akiwa na umri wa miezi 5. Manake akiwa mdogo alikuwa anakohoa sana mara kwa mara. Sasa kila nilipompeleka hospitalini, daktari mmoja akaniambia atakuwa na shida ya moyo. Kweli nikampeleka siku ya kwanza Amana Hospital. Baada ya kupeleka pale Amana, madaktari walivyomchunguza ndio siku ya kwanza najua kwamba ni Down syndrome akiwa na miezi 5. Ndio nimegundua kwamba mtoto wangu mimi Down syndrome akiwa na umri wa miezi 5. Na baada hapo pia wakachunguza, wakagundua pia ana shida ya moyo, kwamba moyo wake una tundu kubwa. Ndio nikapata barua nikaenda Muhimbili Jakaya Cardiac Institute ambaye ni JKCI. Madaktari pale maspecialisti wakamchunguza, wakagundua kwamba ana shida ya moyo na tundu lake ni kubwa. Kwa hiyo wakaniambia kwamba nisubirie, maana watoto wenye Down syndrome wanakuwa kwa taratibu sana, hatua zao zinakuja kwa taratibu sana. Basi lakini nikawa nahudhuria kliniki na mpaka sasa hivi nahudhuria kliniki kila baada ya miezi 3.
Baada ya kupata majibu ya madaktari kuhusu mwanae, mtu pekee aliyeamini angemfariji na kushirikiana naye kikamilifu katika matibabu hakuwa mwingine bali ni baba wa mtoto wake.
Baada ya mzazi mwenzangu ambaye ni babake kugundua kwamba mtoto ni Down syndrome na ana shida ya moyo, akakata mawasiliano na mimi. Kwa hiyo akaniambia kwamba nimlee mwenyewe kwa sababu ni wa kwangu na ni yuko hivi, kwa hiyo nisimame mimi kama mimi. Na mimi nikakubali kiroho safi bila kuwa na kinyongo chochote kile. Kwa mpaka sasa hivi mtoto namlea mimi kama mimi, yani ni kama single mother. Mama aliniambia baada ya kujifungua tutaenda kufunga ndoa. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa, baada ya kugundua kwamba mtoto ana tatizo akiwa na miezi 5, aliniacha mtoto akiwa na miezi 7.
Si Ingrid peke yake anayepata adhabu hii asiyostahili kwa sababu tu amezaa mtoto mwenye tatizo la mtindio wa ubongo ama Down syndrome. Zainab Juma ni mama wa watoto 7. Ndoa ya mkazi huyu wa Mbagala Chalambe wilayani Temeke jijini Dar es Salaam iliingia katika misukosuko baada ya kumpata mtoto wa kike mwenye tatizo la Down syndrome takriban miaka 16 iliyopita.
Baba familia niliishi naye, sifahamu ilikuwa ni mwaka gani, nahisi kama mwaka wa 3 sasa tumeshatengana, hayupo nyumbani, niko naye tu, niko naye peke yangu. Huyu kakimbia tu kwa sababu ameona sijui hali ngumu ya maisha na mtoto huyu, kwa hiyo akaamua atoke anikimbie, hayupo.
Swali kubwa ni je, ni magumu gani wanayopitia katika malezi ya watoto wenye matatizo haya?
Makuzi ya huyu yalinigharimu, matatizo makubwa yani. Kwa sababu kwanza kabisa shughuli zangu zilikwama, nilikuwa sina shughuli zozote zaidi ya kumwangalia mtoto. Nikawa shughuli zangu tena sifanyi, nakuwa namwangalia mtoto, uchumi ndani ukawa umepungua kabisa.
Cha kwanza nafanya biashara, nachukua nguo Kariakoo, napitisha mtaani, nakopesha, kuna nazo za keshi. Pamoja pia na wazazi wangu, kwa kweli nashukuru wananisaidia kwa 100%, bega na bega wako na mimi, marafiki zangu, ndugu zangu na hata watu baki wananisaidia sana.
Wakati Zainab na Ingrid wakikimbiwa na wenza wao wa kiume baada ya kuzaa watoto wenye tatizo la mtindio wa ubongo ama Down syndrome, Aziz Mnana ni mwanaume ambaye anathibitisha kuwa inawezekana kuishi na mtoto mwenye changamoto hiyo ndani ya familia. Miaka 19 iliyopita, familia ya mkazi huyo wa Mbagala Kilungule wilayani Temeke jijini Dar es Salaam alijaliwa mtoto wa kiume, lakini miezi michache baadaye alianza kubainika na tatizo hilo. Akiwa kama baba wa familia, Alishiriki vipi kuhakikisha mambo yanakuwa sawa ndani ya familia yake?
Ongeza, yani alivyozaliwa huyu mtoto matumizi yaliongezeka alivyozaliwa huyu mtoto huyu, kwa sababu watu walikuwa wanakuja wengine, sijui tumpeleke kwa shehe huyu, tumpeleke huku, tufanye hivi, tununue sijui mbuzi. Yani alichangia sana. Sasa lakini mimi nikawa akili yangu mimi tu ilikuwa naambia, mimi akili yangu nyingine ikawa naambia huyu mtoto huyu tusihangaike naye sana. Nidhani daktari ameshasema ukuaji wake ni wa taratibu. Tusihangaike, tutakuja mwisho tutakuwa hatuna hela kabisa. Lakini changamoto kubwa ndio hiyo. Yani ilichangia katikati hapo ilikuwa kama vile watu wakawa wanakuja kunivuruga yani. Kila mtu anasema lake. Kuna wakati unalisikia hili, kama kuna wakati unaweza umetoka labda mjini, labda umekuja na shilingi 50,000, mtu anakuja kukuambia kitu. Sasa una hela unayo, unaona ngoja nitoe angalau hata kidogo. Kumbe ile hela inazidi kukupunguza mtaji yani. Unaona. Basi baadaye nikastopisha, nikaona bana, tukamwambia tu mke wangu tu endelea tuna hospitali. Basi akaendelea na hospitali, tuka kweli baada ya miaka miwili, maana daktari alisema baada ya miaka miwili atatembea. Kweli siku moja tukaona tulishangaa, tumemweka hapo, unamwona anatambalia, alianza kutambalia nani kifua. Anatambalia kifua. Alitoka hapa mpaka kama pale hivi ghafla. Mamake siku moja alifika akafika akamtua, akamweka chini, kumweka chini akalala, akatembea mpaka kule.
Kila ifikapo Machi 21, dunia huadhimisha siku ya Down Syndrome duniani. Hii ni siku mahususi kuwatambua watu wanaoishi na ugonjwa huu. Wakati tovuti ya Stanford Children's Health ikisema mtoto mmoja kwa kila watoto 800 duniani wana tatizo hili la kijenetiki, kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC kimeandika katika tovuti yake kuwa mtindio wa ubongo ama Down Syndrome ni tatizo la kudumu, hivyo kinachopaswa kufanywa kwa mtoto ni kumsaidia kuboresha maendeleo yake kimwili na kiakili. Je, nini kiini cha tatizo hili? Dr. Isaac Maro ni daktari wa binadamu. Hapa anaeleza chimbuko lake na namna ya kumtambua mtoto anayekabiliwa na tatizo hili.
Down syndrome ni maradhi yanayotokana na hitilafu ya kijenetiki ambayo huwa inatokea kwenye kromosomu namba 21. Kromosomu ni nini sasa? Kromosomu ni kile ambacho kinatengeneza au ni ile ramani ambayo inamtengeneza mtu. Mwanadamu huwa ana kromosomu 46 ambazo hizi huwa zinatokana na kromosomu 23 kutoka kwa mama na kromosomu 23 kutoka kwa baba, pamoja na tunasema kromosomu moja kutoka kwa baba na kromosomu kutoka kwa mama, ambazo hizi zinaitwa sex chromosomes au chromosomes za jinsia. Sasa hizi kromosomu 46 ndo zinazotengeneza kitu kinachoitwa kinasaba. Sasa inapotokea hitilafu kwenye kromosomu namba 21 ndo huwa inapelekea changamoto ambayo sisi tunaitambua kama changamoto inayoitwa Down syndrome. Na hii ni changamoto ambayo mara nyingi watoto ambao au watu ambao wana changamoto hii huwa wamefanana, na haijalishi jinsia, haijalishi rangi ya ngozi au asili. Mara nyingi wanakuwa wamefanana kwa sababu huwa wana muonekano unaolingana, unaofanana kwa sababu ya kile kinachotokea kwenye muonekano wao. Kwa mfano, huwa wanakuwa wana uso ambao umekuwa flat, yani uso ambao umenyooka, wanakuwa wana kichwa kidogo, wanakuwa wana shingo fupi, wanakuwa wana ulimi ambao wanaweza wakautoa sana, unaita protruding tongue. Alafu wanakuwa wana, ukiangalia nyusi zao za macho zinakuwa kidogo na zenyewe zinaangalia juu. Wanakuwa na masikio madogo, lakini ukiangalia zaidi unakuta kwamba wanakuwa kidogo hata misuli yao inakuwa kwa namna fulani haiko sawa sawa, pamoja na uwezo wa kujinyoosha zaidi kuliko kawaida. Na wengi wao wanakuwa wana urefu unaofanana, hawai warefu sana, kwa kifupi wanakuwa wafupi, na hao wote wamefanana. Na hii inatokana na kwamba hitilafu iliyotokana iliyopelekea hii hali ni hitilafu ambayo imetokea kwenye kromosomu moja ambayo inaitwa kromosomu namba 21. Na hii ni changamoto ambayo huwa inarithika kwa kiwango fulani, lakini kwa wengi wao huwa inatokana na sababu nyingine ikiwemo umri mkubwa wa mama, Lakini pia kwenye familia ambazo tayari zina watoto wenye hitilafu hii au wenye changamoto hii ya Down syndrome, na wenyewe wanaweza wakapata hii hali. Lakini pia inawezekana kwa mzazi yoyote yule hana sababu yoyote, yani kwa kifupi ikatokea kwenye familia ambayo sio tu haina historia ya changamoto hii, lakini pia hata wazazi wana umri mdogo, na ukakuta kwamba mtoto anazaliwa akiwa na hali ya Down syndrome.
Kwa takwimu za Stanford, ni dhahiri kuwa jamii ya watu wenye changamoto hii ni wachache, lakini kumlea mtoto anayeishi na changamoto za mtindio wa ubongo kuna changamoto zake. Moni Petiti ni mwasisi wa shirika la Pearl la watu wanaoishi na tatizo la mtindio wa ubongo. Mama huyu ambaye pia ni mzazi wa mtoto mwenye tatizo hili anaeleza magumu wanayopitia wazazi wenye watoto kama wa kwake.
Changamoto ni nyingi, hasa za udogoni. Unakuta mtu pengine amepata huyu mtoto na ni msichana yuko mwenyewe hana mume, au pengine yule mtoto baada ya kuzaliwa wazazi wakawa hawapo, kwa hiyo wanalelewa na bibi yao. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi yanawapata hawa, kwamba tu sio hiyo hali ya ulemavu, lakini pia makuzi yao na malezi yao yanakuwa na changamoto mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kwa wale ambao wanaachwa ndani ya nyumba na wakati mwingine wanafungiwa. Ndio maana huwakuti sana njiani. Watu wanasema mbona hatuwaoni? Ni kweli hatuwaoni kwa sababu wakati mwingine wazazi wengine wana wanyanyapaa wenyewe nyumbani. Anaweza akatoka nje lakini asiende na yule mtoto wake kwa sababu anaona aibu kwenda labda kwenda naye mahali. Na lakini pia hiyo aibu imetokana na mtazamo wa jamii. Jamii wanapowaona hawajui wawaone kwa namna gani. Mwingine anaangalia pembeni, hajui asemeje. Kwa hiyo mzazi anaona basi bwana ngoja tu nimwache, anachukua wale wengine anamwacha yule. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea wanazidi zaidi kubaguliwa badala ya kujumuishwa kwenye jamii.
Kutokana na tatizo hilo, anashauri nini kifanyike ili watu wenye tatizo hili nao waweze kuwa na mwendelezo mzuri wa kimaisha?
Ikiwezekana elimu ya vyuo vya ualimu iwe na mtaala wa kuwafundisha hawa, ili kwamba watakapotoka wale walimu katika shule yoyote ile iliyoko mahali popote, hawa wasiweze kukataliwa na kuambiwa kwamba huwezi kumfundisha, waweze kuwakubali na kuwafundisha. Lakini vile vile tunaomba serikali kwa Wizara ya Elimu wakubali waendelee na elimu ya juu, kwa maana kwamba elimu ya sekondari pale inapobidi, kwa sababu wanapata kuchangamana na wengine wa umri mmoja. Na basi kama haitawezekana kabisa, basi wasiwe nyumbani, kwa sababu ni mzigo kwa wazazi. Mzigo kwa wazazi, anashindwa kwenda kwenye kazi zake kwa sababu amwache na nani. Kwa ajili hiyo basi kungekuwa na vituo maalum ambavyo wanafundishwa stadi za kazi. Lakini pia waweze kuajiriwa. Wanaajiriwa kwa zile kazi wanazoweza, sio kazi ambazo haziwezi. Kazi za mikono wanaweza, na mara nyingi natoa mfano kwamba akiajiriwa kwenye kiwanda anaweza kutoa kitu fulani kupeleka mahali fulani akielekezwa. Wakielekezwa wanafanya vizuri sana katika nyanja zote. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yangeweza kufanyika kwao, wakapata kazi, wakapata elimu wanayostahili, wakapata hifadhi zao, wa ustawi ukawa uko nyuma yao kuliko ambavyo sasa wako tu na wazazi wajue wafanye nini. Inakuwa msononeko kwa wazazi, na pale ambapo wazazi wamefariki inakuwa tena changamoto kubwa zaidi. Wanapoachwa na ndugu, mara nyingi wananyanyapaliwa na wengine pengine wanakuwa kwenye hali ngumu zaidi kuliko ambavyo ingekuwa.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Makala hii imeandaliwa na Sauli Gilead kwa kushirikiana nami. Naitwa Tagato James Tagato.